Nimeenda Zambia mara mbili, natokea hapa tayari nimeshaanza kujulikana ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nilikuwa naishi kwa hofu kubwa. Ile nasema no way out, nitafuata kile ambacho Mungu najua anataka nikifanye. Lakini nikakaa miezi 8 baada ya kujenga, nikakaa miezi 8, basi nikasikia tena Roho kasema kwamba sasa unaweza ukahamia hata Ntuso. Ntuso pale palipochangamka kidogo ndo nikahamia pale, napo nikakaa miezi 8 kwenye kanyumba fulani kalikuwa kafupi hivi, ukifanya tu hivi umeshagusa kwenye bati. Umande ilikuwa ndio alafu napika mbele za watu. Ilikuwa jambo gumu sana, lakini hapo nikasema nimekaa pale kwa sababu kulikuwa na unabii ulikuwa unasema nikienda mjini tu nitaanguka na akina mama. Na ni kweli. Na ni kweli. Nilivyokwenda mjini kama ningewahi huenda nisingeendelea. Kwa sababu nilivyokwenda mjini, nyumba ya kwanza niliyopanga ilikuwa inaitwa MV Bukoba.
Asante.
Ilikuwa haijawahi kujaa wapangaji. Sio kama mchungaji unapakumbuka pale kwenye jumba Karibu na Mwakasoke.
Napakumbuka njia panda pale. Sawa.
Karibu na Mwakasoke ndio nyumba ya kwanza.
Sawa sawa.
Pale nyumba ilikuwa na ceiling board. Ina wapangaji, kodi tulikuwa naipa 1500 kwa mwezi. Kwa kuna watu walikuwa naifanya sio kuwa ni chumba, ni kama guest, yani anapanga tu kwa kuja kuletea wanawake. Sababu 1500 halijaagi. Kwa hiyo unakuta upande huu anazini na mwanamke, unasikia wanayoongea na wanapofanya. Upande huu anazini, wewe uko pale katikati unasema mimi nina Mungu.
Na Mungu tu.
Mimi nina Mungu.
Na Mungu tu.
Nilikaa na Mungu pale napo miezi 8. Pale ndipo palikuja kuniambia kwamba ningekuja mjini mapema, inawezekana nisingepona. Kwa hiyo mchungaji, sijui nilipokuwa nimejenga hapa, siku moja nilikuwa nalima hapa wakati sijajenga kule nyuma. Huwa naambiaga mimi kulima nilikuwa naanzaga, sio lazima nianze asubuhi, wakati mwingine naanza saa 2, saa 3 baada ya kunywa chai au kuna ugali wa baridi na maziwa. Kuna siku moja nilikuwa nakwetua hapa, ulipita saa 8, saa 9 hivi. Ukaona shamba nililolima toka kule chini, bila shaka nilikuwa eneo kama hili, nimekwetua karibu nusu hiki kipande hiki. Hiki. Alipita hapa saa 8, saa 9 hivi, akasema rudi mundu uje kulima. Ila mtu huyu analima. Lakini je, baadaye nilipokuja kujenga hapa, ulipokuwa unapita unaniona mimi ni muumini, ile sikuwahi kujua wewe ulikuwa unawaza nini. Pengine leo ulikuwa unawaza nini nilivyokuwa nimejenga huku? Ulikuwa umeona nini, unaona nini? Sababu pia ni moja ya mtu ambaye ulikuwa unitembelei sana hapa.
Hapana.
Ulikuwa umewaza, najua ulipenda, sio kama ulikuwa unitembelee kwa sababu hujapenda, ulipenda moyo niliokuwa nao mpaka kujenga hapa. Lakini ulikuwa umeona nini wakati niko hapa?
Kwa kweli sikuwa na chochote zaidi isipokuwa nilichojua ulivyokuwa unamwamini Mungu.
Ndio.
Ndicho nilichokijua. Kwamba kulikuwa na zaidi sana hapana. Lakini nilijua ulivyokuwa unamwamini Mungu, kwa sababu kumwamini Mungu hakujanzia leo. Kulianzia tokea pale ulipookoka. Na mtu anayemwamini Mungu huwa haishi kwa hofu.
Kweli kweli kweli.
Nafikiri ndilo ambalo nilikuwa nalo.
Kwa hiyo alichokuwa najua kwangu kwamba ni mtu ambaye naamini kile ambacho Mungu atasema nifanye. Hicho ujue nitakifanya. Kwa aliniacha hivyo, hakutoa comment yoyote, lakini kwa kweli niliishi kwa mapambano makali sana. Nilikuwa naamini Mungu.
Kulikuwa na nguvu za giza.
Shughuli zote huku, yani mabundi. Nini, kwa sababu ulikuwa msitu. Imagine leo nakwambia sio msitu wa msitu. Lakini hebu kuone kulivyo. Unaishi peke yako hapa.
Baba mimi hata leo siishi.
Sasa miaka 20 nyuma iliyopita. Mungu abariki sana. Ili ndio eneo ambalo nilimtii Mungu nije nijenge hapa nikae, lakini nilikuwa nasaidiwa na watu Kibeta ambaye alikuwa kumbe na hesabu zake. Ndio aliyekuja kukandika matope.
Anakaa wapi hapo Kibeta tukamfanya?
Yeye ni nyumba ya mume wangu. Mimi nikawa sijui. Mimi nikawa sijui. Kwa hiyo lakini kwa level niliyokuwa nimeokoka, mimi sikuwahi kuona tatizo mpaka nimehama hii nyumba, nimeenda njia panda Ndembela, Ndio nikaanza kusikia maneno anasema, Mbarikiwa mimi ndio mume wangu. Alimshambulia sana mchungaji kwa sababu mtoto wake nilikuwa namlea, nilikuwa nauzia duka. Kwa akawa anajua huyu ndio nitakayemuoa. Kwa akawa anaenda kwa mchungaji kumwambia Mbarikiwa ameanguka, ataanguka na Joyce. Lakini hayo yote nilikuwa imara. Ndipo nilianza kugundua, ala, kumbe na kusiriba nyumba huku. Alikuwa na siriba kama nyumba ya mwenyewe. Lakini sikuwahi kujua nilikuwa usiku wa giza kabisa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yale niliyokuwa nimeishi. Asanteni sana. Tuendelee mbele.
Jamani,
Eh? Hizi zilikuwa zote za kwangu.
Hakuna mwenye flash hapa.
Hatusikii neno. Zilikuwa za kwangu.
Bluetooth ya Yungu. Basi kuna haja ya kuiacha.